Makubwa ni kwa sababu ya kwamba ni vizuri kutamani kuwa mmoja wa kuhubiri Injili kwa sababu ya baraka zake Mwenyezi Mungu zitakuwa juu yako. Nataka niombe kisha niingie katika neno, na hapo nyumbani jiandae katika neno hili, wala ambao mnatazama kupitia mtandao, kupitia runinga, wala mnasikiliza kupitia kwa redio, basi chukua nafasi yako, tafuta kitabu nyumbani hapo mahali popote ulipo, hata kama uko kazini, mahali ambapo unaweza kuwa unanakili chini yale ambao tutafundishana katika ibada hii, na naamini ya kwamba Bwana atakuwa mwenye kukubariki. Basi naomba tuombe, tuingie neno la Bwana. Baba wetu uishie milele, asante ni kwa sababu ya ibada hii ya siku ya leo. Jehova Jile mfalme, nakabidhi neno hili mikononi mwako. Naomba Bwana kibali chako mfalme, ni kwa sababu ya kuleta neno hili. Nabariki wote wanaotazama kupitia Bwana kwa mitandao ya kijamii, kupitia kwa runinga, na hata wote wanaosikiliza kupitia kwa redio, walio katika taifa la Kenya, na hata wote walio nje ya Kenya. Mfalme Jehova, na wakabidhi mikononi mwako. Jehova, bariki neno hili tunapoenda kushiriki, nami Bwana ukanitumia kama chombo. Naombea wote Bwana na wanayekuja kulisikiza neno lako Bwana wa majeshi, pia wakapate kubarikiwa pamoja nasi. Katika jina la Yesu tunaomba na hata na kuamini, amen. Basi karibu sana na Bwana wa majeshi akapate kukubariki kwa sababu ya kutenga muda wako ili tukaweze kuwa na nafasi hiyo ya kusikiliza kutoka kwa Bwana. Nataka leo kufundisha kuhusu dealing with God's father's house, kupigana na miungu kutoka kwa baba zako. Baba zako ni wale waliokutangulia, wazazi waliokuwa mbele yako. Hawa ndio wanaitwa mababa ama father's house ama nyumba ya baba. Inawezekana ni labda ni babu yako alikuwa anaabudu miungu. Inawezekana labda ni baba yako. Inawezekana labda hata ni nyanya yako, ni mama yako, ni anko, ni anti, ni ndugu ya babu, ni dada ya babu. Katika hiyo jamii kuna mtu ambaye alikuwa anaabudu miungu. Basi usipoweza kuelewa ile miungu walikuwa wanaabudu wakati wewe umeokoka, usipojua ukapigana na hiyo miungu, basi utakuwa katika kwa Mungu, utaenda mbinguni kwa imani, lakini utaenda ukiwa na shida mingi sana. Let me tell you people of God, kwenda mbinguni na kubarikiwa ni vitu viwili tofauti. Au usije ukachanganya kubarikiwa na kwenda mbinguni. Hizo ni vitu viwili tofauti. Na kama ingekuwa basi watu wanabarikiwa tu kwa sababu wameokoka, Abrahamu angekuwa mmoja wa kubarikiwa. Lakini tunaona Abrahamu anaishi akitafuta mtoto na apati, na ni rafiki ya Mungu sana. Mpaka Mungu anakuja anamwambia sasa, Abraham, nataka nitakubariki. Na anamuuliza sasa utanibariki aje? Anamwambia basi lazima ufanye ibada. Na hapo ndipo tunaona bado Abraham anaidiwa na Mungu na anaongojea bado 24 years akiwa anaongojea kubarikiwa. Na kile kilikuwa kinamzuia ni maroho ya kutoka kwa baba zake. Na ndio unaona Abraham, Mungu anamwambia kwamba sasa ondoka katika jamii ya baba zako. Kwa hivyo ndio Mungu akaweze kubariki Abrahamu na uzao, ilimpidi kwanza amtoe katika jamii. Lazima angemtenganisha kwanza na maroho ya baba zake. Gideoni ndio huyu Mungu anataka kumuinua amtumie, lakini Gideoni unakuta ya kwamba bado maroho ya kwao inamzuia. Baba yake anamwambia we fanya hivi. Hebu tuende katika kitabu cha Judges chapter number Judges ni Mungu atakusaidia tunapokuwa katika kupelekana neno hili la Bwana polepole. Judges ni Waamuzi katika Kiswahili, wale watu wa Tanzania na wale Mombasani. Judges chapter number 6 verse number 20, 20, 24 tusome all the way to number 28. Judges chapter number 6 as from verse 24 to number 28. Biblia inasema Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Jehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtoe ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaianguse madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Asera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtoe yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Asera uliyoikata. Ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliogopa watu wa nyumba ya baba yake watu na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, bali basi aliyatenda usiku. Verse number 28. Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali imepomolewa na ile Asera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Ukiendelea kusoma hapo, maandiko yanasema kwamba wakati Gideoni anapopomoa haya madhabahu, hakuyapomoa mchana, aliyapomoa usiku, kwa sababu ya kuogopa watu wa mji na kuogopa watu wa jamii ya baba yao. Na maandiko yanasema ya kwamba ukiendelea kusoma ya kwamba wakati wa mtu wa mji walipoamka hapo asubuhi na wakapata madhabahu yale yalipomolewa, walienda kwa baba yake Gideoni wakamwambia, mtoe mwanao tukaweze kumwangamiza, ni kwa sababu ya kwamba ameyapomoa madhabahu ya Baali. Kwa hivyo huyu ni Gideoni ambaye Mungu anataka kumtumia, lakini Gideoni anajawa na uoga. Mungu anamwambia sasa, wewe fanya hivi. Maana ukisoma hapo kuanzia hapo verse number 3, Biblia inasema ya kwamba Gideoni akamwambia Mungu ya kwamba mimi ndiyo yule mdogo katika jamii ya baba yangu. Ndipo sasa Mungu anamwambia ya kwamba sasa wewe bomoa kwanza madhabahu ya baba yako. I don't think ya kwamba wewe uko na bahati zaidi kuliko Gideon. Gideoni anayemwongelesha sio pastor kama mimi nakuongelesha leo. Gideoni anayemwongelesha ni Mungu muumba mbingu na dunia, lakini anamwambia kwanza, vunja madhabahu ya Baali ya baba yako. Hayo ndiyo madhabahu nazungumza na wewe siku ya leo, ya kwamba maroho ama madhabahu ama Mungu wa baba zenu. Na kila mmoja, hata kama unaitwa Danieli kama mimi, kila mtu, kuna mwingine anajiita Mary, mwingine anajiita Magdalena, hayo majina yote it is okay, lakini haimaanishi wewe si wa Kamau. Utabaki kuwa wa Kamau, Margaret Kamau. Amen. Utabaki ukiitwa Daniel Onjuru, haijabadilika bado, utabaki wewe ni wa ule uzao, utabaki wewe ni wa ile jamii. Hata kama utaokoka ubatizwe upewe jina jipya, bado utabaki damu ikikatwa ama ukienda kwa DNA, lazima damu yako itasoma baba yako, hata kama ni mlevi, hata kama ni mwizi, hata kama ni muuaji, bado hiyo damu yako inasoma yeye. Hiyo damu yako inasoma mama yako, hiyo damu yako, hiyo generation. Hata kama kwako hiyo damu itakosekana, basi lazima nywele hiyo katika DNA itaonyesha ya kwamba huyu ni uzao wa fulani. Kwa hivyo nikusema ya kwamba hata kama utaokoka hata kuliko Mungu mwenyewe, bado wewe ni wa jamii fulani. Kuna mahali ambapo unapotoka. Kwa hivyo mpaka lazima kwanza ujiite kwa mkutano, uangalie Mungu wa baba zenu, Mungu wa babu yako, Mungu wa baba yako, Mungu waliyemtumikia, mwenye alikuwa anawapatia mali. Wewe hujaiona kuna mtu ambao unakuta kwamba wakati ambapo ako hai, hiyo familia unakuta kwamba ni matajiri sana, lakini huyo mzee akikufa tu umaskini inaingianga, unashindwa, kwani umaskini ilikuwa imejificha wapi? Ng'ombe zote zinakufa one by one, mbuzi zinakufa one by one. Unakuta hao watu mpaka hata wakipanda hata mimea yenyewe kwa shamba, hata kama ni mahindi inakataa kukua.
Unakuta wanajaribu kupanda, kama ni viazi tamu inakataa, kama ni uwaru inakataa. Yaani unakuta kwamba hata chakula yenyewe kwa shamba inakataa. Na wakati yule mzee alikuwa hai, ulikuwa unakuta kwamba vyakula vinakuwa, ulikuwa unakuta kwamba ng'ombe zinasaana, kuku zinasaana. Yaani unakuta kwamba hiyo mchi hata ukiangalia unaona hii mchi imebarikiwa, lakini all of a sudden wakati mtu yule anapondoka, umaskini inaanza kuingia. Wale watoto ambao wanabaki hakuna kitu wanaongezea, bado wanakula ile ya baba yao, na mwisho wake wanabaki wakiwa maskini, maana mwisho wake hata watakula ile ya baba yao na watamaliza, kwa sababu ya kwamba kuna Mungu wa baba zao, na huyo Mungu wa baba zao sasa, wakati ya baba ameondoka, wao hawajui jinsi ya kuweza kumaintain yule Mungu wao. Waliokoka na wakaingia kanisani. Sasa shida ni kwamba hawakudili na ule Mungu wa baba yao, hawajakatana na yule Mungu wa baba yao, hawajatokana na yule Mungu wa baba yao, bado yuko na wao, na wao wako ndani ya kanisa. Sasa unakuta ya kwamba Mungu anawanyima baraka na wale pia Mungu wa baba yao anawanyima. Sasa wao unakuta kwamba kuna watu wako ndani ya kanisa la Mungu, lakini they struggle in life a lot, mpaka wanafika mahali wanachukia Mungu, mpaka wanasema mi hata nitaacha kanisa. Unaweza ukaacha, lakini bado utabaki na ile shida unless urudi uamue kutumikia Mungu wa baba yako. Kama utaachana na huyu Mungu wa mbinguni, basi urudi kwa kutumikia Mungu wa baba yako. Lakini watu wengi wako na shida hii ya kwamba anaamua kuokoka, lakini anasimama katika mguu wa kwao na mwingine anasimama kwa Mungu. Sasa unakuta mtu huyu atabidi ang'ang'ane katika maisha sana. Anajaribu ndoa inakataa, anajaribu kutumikia Mungu inakataa, anajaribu kutolea Mungu inakataa. Sasa unakuta kwamba ako katikati, ajadili kwanza na Mungu wa baba yao, ajadili kwanza na Mungu wa mababu. Na ndio maana Gideoni Mungu anamwambia kwamba kwanza kwanza rudi kwenu ukaweze kuangusha yule Mungu wa baba yako wa Baali. Alibidi kwanza adili na Mungu wa baba yake. Sasa wewe leo unaweza kuta wewe umeokoka sawa, lakini bado kuna Mungu wa baba yako amekunyima baraka. Mungu wa baba yako amekunyima baraka kwa sababu wewe si wao, umemkataa. Na sasa kwa sababu umemkataa, basi lazima udili na huyo Mungu, na kudili naye nitakuonyesha hapa tunapoendelea katika ibada. Utadili ache na huyo Mungu ili akuachilie upokee za Baba wa mbinguni. Huwezi pokea mtu wa Mungu baraka za Mungu the same baraka za mababu, asiwezi ingiana. Mungu hawezi kubaliana na hizo. Hawezi kukupatia changanya za mababu. Na unakuta kwa mtu akiokoka anapotezanga kila kitu, anaanzanga upya. Mimi kabla sijaokoka nilikuwa na pesa. Na nilipoanza kutumikia Mungu nilifilisika mpaka nikashindwa, kwani kwenda kwa Mungu ni kukosea. Nikaanza kuona kama Mungu hata sitaki kwenda kanisani. Maana nilikuwa na shida, kwani kwenda kwa Mungu ni kukosa. Sasa ndio ninakuja kuelewa kumbe kuna Mungu wa baba zetu. Na huyo Mungu wa baba zetu ndiye anatuteza. Huyo Mungu wa baba zetu ndiye anatukausha kwa sababu ya kwamba hatumtumikii. Na kwa sababu hatumtumikii, tumeokoka na kwa Mungu bado hatutumiki. Sasa tunaangi, tuko katikati tu. Tuko tu tumeangi hapo, hatuko kwa Mungu, hatuko kwa shetani. Yaani tuko tu katikati. Sasa hata Mungu akiangalia anashindwa atawapea nini? Maana si wake, hawajui. Na Mungu wa babu yenu akiangalia ama baba yenu naye anaangalia anaona hakuna kitu atawapea kwa sababu hata yeye hawajui, mlitoroka. Hebu nikuulize, leo hii mtu ikiwa ya kwamba mpendwa, ya kwamba umetoka kwenu na ukaenda mchini, kama leo vile tuko mchini, wale watu wa mchini. Na hapa mchini tuliko ulikosana na baba yako ukakuja mjini, ama ulikosana na wazazi wako kwa chumra na ukaenda mjini, na huyu babu yako ama baba yako anapopeana urithi atakuhesabu? Hawezi. Unasikia akisema huyu kijana nisimuone hapa, nisimuone, mpaka inabidi labda utafute wazee waende wamketishe chini, wamwekee rasmi ukupatia urithi. Sasa hivyo ndivyo unakuta kwamba iwapo tutatoka katika madhabahu ya babu zetu na hatujadili na hayo, bado itatufuata tu. Nimeiombea mtu ametoka Amerika Ameishi huko for 15 years, anakuja hata sati hapa imeisha kora hapa. Na ameishi 15 years, hata hana sati ya kuvaa. Sati yenyewe imezeeka na ni 15 years ya America. Wewe unaweza imagine. America 15 years na anakuja Kenya hana hata nguo ya kuvaa. Unataka kuniambia hakuwa na bidii? Hiyo miaka 15 hakuwa na bidii? Kwani si mtu anaenda Amerika anafanya kazi ya security na huyo mtu ananunua maploti na anajenga nyumba? Kwani unataka kuniambia yeye alikuwa hana kazi? Na kama alikuwa hana kazi alikuwa anafanya nini Amerika? Lakini kila anachokuja nacho, yani hana chochote. Kwa nini? Mababu miungu yao ama mungu wa babu zao walimzuia hata akiwa Amerika. Hebu nikwambie kitu. Hata kama utapanda ndege uende nchi yeyote ile, kama bado Mungu wa baba yenu anakupiga, mpendwa, atakufuata. Hata utapanda ndege na yeye anaingia na wewe kwa ndege. Nimeiombea mtu mmoja alikuwa anaishi Qatar na akaishi huko miaka tunapochuana na yeye, maana alinipata kupitia kwa runinga moja nilikuwa nahubiri na kanitazama kupitia mtandao ya jamii kupitia hiyo runinga, na aliponisikiliza akasikia vile ninahubiri, akachukua namba akanipigia simu. Nitapeana namba yangu ninapoenda kumalizia show ya leo ama ibada ya leo. Na aliponipigia kaniambia, kuna neno ulikuwa unafundisha na nimeona hiyo ndio shida niko nayo. Nimeishi hapa miaka hii yote, alikuwa na miaka 7 katika huko. Lakini imagine sina chochote, nyumba nilijaribu kujenga kwetu imekwama. Niliweka tu msingi na sijawahi jenga tena. Na ni mimi vile tunaongea na wewe niko mgonjwa. Hapo ndipo tukaomba na yeye, nikamwambia shida yake. I thank God kwa ile neema ambayo amenipatia. Si lazima ukuje hapa ndio nikutabirie. Maana huyo Mungu ako hapo ndiye ako hapa. Hakuna Mungu wawili. Anaweza kanena yale mambo ambayo yako huko. Mwaka ukianza nilitabiri nikasema ninaona ndege zikianguka. Niliona ndege zikianguka na nikaona zimeua watu wakiwa katika uongozini. Nikakwambia kuna watu nimeona, kuna watu ambao wanazama kwa maji kupitia kwa meli, kupitia kwa feri, kupitia kwa poti. Kuna watu watazama kwa maji tusipoomba. Sikwambiangi hayo nikutishe, ninakwambianga uchukue jukumu kama mwanadamu, maana kila mtu ako na kazi yake ya kufanya. Kazi ya nabii ni kuleta ujumbe, watu wachukue hatua. Kuna mahali Mungu anatumananga anasema enda wakanye, na kama si hivyo nitakuja kuangamiza. Sasa huyo si nabii anakuja hapo abadilike, yeye anakuja tu apeane message. Kutoka hapo hao watu wachukua hatua, aidha watii ama wakatae kutii, aidha watii ama wakatae kutii. Kazi ya nabii ni kufikisha message, hataki kujua kutoka hapo kama watafuata ama hawatafuata. Na hiyo ndio uzuri wa Mungu. Yeye anakuambianga nenda waambie, na kama si hivyo wakikataa, nitakuja mwenyewe na nitakuja nikiwatandika. Nikamwambia nimeona kiangazi. Baada ya mvua nimeona kiangazi mrefu sana. Na mengine sitaki kusema kwa sababu nilikuwa nisaa kutabiria. Enda kwa YouTube, enda kwa Facebook, wale ambao mnatazama mitandao ya kijamii, utasikiliza hapo. The prophecy of the year 2026. Sikiliza vile ninakwambia. Kuna mambo ambayo mpendwa, unakuta ya kwamba unapigana nayo na sio ya kiwango yako, lakini unapigana nayo ni kwa sababu ya kwamba hayo ni mababu ambayo walikuwa na Mungu wao. Jana nikawa nikakwambia, I don't know kama ni jana ama ni juzi, kama nikakwambia ya kwamba ili ukaweze kuwa kiongozi katika taifa la Kenya lazima utafute Mount Kenya. Ili ukuwe president hapa lazima utafute Mount Kenya. Wacha vile tunasemanga ati mlima, lazima uitafute by fire by force, na la sivyo uende kwa Mungu utafute madhabahu ya Mungu ya kupatie Mungu ili uweze kutawala. Hao wanasiasa ni werevu sana, werevu sana. Uliona hapa naibu rais juzi tu ameenda mpaka kwa wapi? Mount Kenya. Ameenda ameambia wazee mnifanye niwe kingpin. Usifikirie ni kama hajielewi. Wale wazee wakamwambia sasa huyu ndio tumemtawaza. Ulifikiria walimwombea Mungu? Walikuja wakaeka Mungu, Biblia ndio hii, tunamwekelea juu. Uliona Biblia hapo? Haina hiyo time. Ni Mungu wa huko, Mungu wa mlima amupatie mamlaka ya kutawala Kenya.
Na ndio unaona kila mwanasiasa anapoamka lazima kwanza arudi kwa wazee. Hawezi amka hivi tu aseme mimi nataka kuwa kiongozi. Anarudi kwa wazee. Anaambia wazee, nataka mnitawaze kwa mfalme. Na anatawaza. Kuku zitachinjwa, mbuzi hapo, kondoo ni nini, kutafanywa matambiko. Kisha anawekelewa hiyo mikono, wengine hata wanamwagiwa pusa, wanafanyiwa matambiko. Kwa sababu yule Mungu wa maeneo yale ampatie uwezo. Ampatie uwezo. Na ndio maana unaona William Ruto wakati alikuwa anataka kuwa kiongozi, hakuna mtu alikuwa mwerevu kama huyo. Hakuna mtu alikuwa mwerevu kama huyo. Alikuwa anaenda kila kanisa, kila kanisa ile ambayo anajua ninaenda hapo. Na akienda hapo haendi mikono mitupu, alikuwa anafanya ibada. Unasikia kwingine alipeana milioni 1, kwingine milioni 2, kwingine sijui anapeana uwanja. Alifanya ibada. Na ndio unaona wakati anakuja kuchaguliwa, hata wengine tulikuwa hatumtaki, lakini tulimchagua. Kwa nini? Madhabahu ilitucontrol, Mungu alitucontrol. Leo ndio unaona tunachutanga kila mtu. Hey, sasa sijui kwa nini tulimchagua. Ni Mungu alicontrol. Hata kila hukutaka ulikifanya. Sasa hao watu wanaelewa Mungu anafanya kazi gani, Mungu wa miungu. Wakielewa watadili na yeye. Lakini sasa wale watu wa mwangaza hawajui Mungu wao. Hawajui Mungu wao. Na ndio maana Mungu anauliza ya kwamba kama mimi ni baba yenu, basi makao yangu yako wapi? Na ndege wako na kiota wanalala. Lakini mimi kama Mungu wenu, basi makao yangu yako wapi? Hata Mungu anashindwa. Anashindwa katika maisha yako, Mungu wako ako wapi? Na ndio maana Mungu anatuambia hapa wapendwa, tuelewe ya kwamba basi huyu Mungu ambaye tunayeongea habari ya Mungu wa baba zetu, lazima huyo Mungu tudili na yeye, na kama si hivyo atatuzuilia kufikia baraka zetu. Kuna watu ambao Mungu wa baba yao lazima first born akufe. Yaani unakuta kwamba kwenu mtu yeyote ambaye anaitwa kijana akizaa mtoto wa kwanza lazima akufe. Mtoto wa kwanza akiwa wa kiume anakufa. Na kuna mwingine ikiwa ni wa kike atakufa. Inategemea ni Mungu wa aina gani ambao wameweka kwao. Ni nini, ni sadaka gani ambayo anataka. Na kuna mwingine unakuta kwamba ameweka katika familia watoto wa kike wa very first born wanakufa. Bwana asifiwe sana. Every first born wanakufa kwa sababu ya kwamba ni Mungu wa maeneo hayo ama wa jamii hiyo. Sasa usipoelewa Mungu ambaye anatumikiwa katika familia ambayo umetoka, utakuta kwamba unaenda against naye, naye atakupiga, atakunyima vitu. Sasa mpaka upigane na huyo Mungu akuachilie ili umtumikie huyu Mungu. Na ndio naona kuna mtu ambaye leo hii ukienda kanisani na umeokoa kabisa, Yesu ni Bwana kama mwokozi wa maisha yako, na ukipewa tu hata kukua asha, unapigwanga vita zingine mpaka unasema mimi sitaki kanisa. Haita ndoa inafunjika, na la si hivyo utakosa kazi, utafutwa from nowhere, na kama si hivyo utakuta hata mtoto amekufa. Yaani utakuta vitu zinakuharibikia mpaka unaona kama Mungu ndio mbaya, mpaka unaanza kusema hizi kanisa siku hizi ndio mbaya, na unalaumu kanisa, lakini Mungu wa kwenu anakupiga. Bali kwenu umetoka, ndio huyo Mungu ndiye anakupiga. Huyo Mungu unakuta kwamba anakuinukia, anakupiga, anakupiga. Maombolezo pale 5 mstari wa 7 Biblia inasema hivi: baba zetu walitenda dhambi hata wako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Verse number 8. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya kwamba kuna Mungu wa baba zao ambaye walitenda dhambi hawapo, lakini ni kina nani wanaochukua hatua za kuteseka? Ni watoto wao. Sasa kuna watu leo, siku ya leo, mababu zenu ndio walitenda makosa, wazazi wenu ndio walitenda makosa, lakini mateso mnaopitia ni ya wale mababu zenu. Yale mateso ambayo mnapitia siku ya leo yanatokana na kule kwenu. Labda kwenu unakuta kwamba na dada hawaolewi. Yaani unapenda mwanaume mpaka unasema Yaani unampenda na moyo wako wote, lakini yeye anakutesa kukutesa mpaka unashindwa, kwani mpaka unasikia hii, kwani siku hizi wanaume wote ni kama maumbo. Na ndio hiyo msemo ilitokea, maana mtu alijaribu kuangalia akaona ni kama wote wanafanana, lakini ukweli ni kwamba si hivyo, wafanani. Kuna wale wazuri, kuna wale bado ni wazuri. Bwana asifiwe sana. Ya, kuna wale ambao ni wazuri, lakini katika hiyo yote unakuta ya kwamba mpendwa, bado katika maisha unakuta usipodili na Mungu ambaye ni Mungu wa baba zenu, huyo Mungu atakupiga. Hao watu wanasema ya kwamba baba zetu walitenda dhambi na wapo, lakini sisi tunateseka kwa sababu ya makosa yao. Na watu siku ya leo mnateseka, ndoa zimekuwa hazikaliki kwa sababu ya mateso ya kutoka jamii yenu. Mungu wa babu zenu hawaruhusu kukaa kwa ndoa. Wengine unakuta kwamba ni wanaume hawakubaliki kuoa, au familia hazifanani. Inategemea Mungu wa hiyo familia anasema nini. Small go, small g da ako ka Mungu kana kuanga kana control jamii. Kuna wengine wataolewa sawa, lakini hawatalipiwa mahali. Maana hiyo Mungu wa hiyo familia hataki kulipwa mahali. Na siku ile utalipa mahali, mtaachana na mzee. Mpaka unashindwa, kwani kulipa mahali ni makosa? Ni makosa, yes, kulingana na familia unatoka. Amen. Na ndio maana Mungu hapa anatufundisha kupitia neno hili ya kwamba mababa zetu walitenda dhambi hata hawapo, na sisi tunachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa mikononi mwao. Kuna watu ambao unakuta kwamba wanateseka na hakuna mtu wa kuwaokoa. Anaweza akalala njaa na hakuna mtu atamhurumia. Anaweza akakosa mpaka mavazi na hakuna mtu atamhurumia. Why? Kwa sababu ya kwamba mababu zake walitenda dhambi na wapo, amechukua maovu yao. Kuna watu ambao unakuta kwamba atatenda tu mambo, ajui kama ni madhabahu atainua ya kutesa watu. Kama sasa hii wanatumika kama magunizi. Utakuwa tu mpape tu. Utaua watu vile unataka tu kwa sababu wewe uko na uwezo fulani ya kifedha ama uko na uwezo ya mamlaka. But one day, one time, my brother and my sister, the time will come and it will come to pass. Utalipia hiyo makosa. Unaweza kuwa hata uyuko duniani usawa kufa, lakini watoto wako watateseka kupitia hiyo makosa uliyofanya. Unasikia wanawake wamerepiwa, wewe unapiga makofi na unajua wewe ndio ulituma hawa vijana. Wewe ndio ulitumana, lakini utapiga makofi. Utaona kazi imefanyika. Utajifanya hapo kama uko na huzuni, lakini unajua kabisa you are the one ambao ulikosi hiyo. That is the day and the time will come to pass. Utalipia makosa hayo. Serikali inaweza kuwa itachukua hatua na wewe. Viongozi wote wanaweza kosa hawatachukua hatua na wewe, lakini Mungu wa mbingu atakuja kulipisha, na hayo makosa ndio utalipia mpaka watoto wako. Sasa ni vizuri ujue ya kwamba unalolifanya leo ujue ni matokeo ya kesho. Usifikirie unafanya leo na ikaisha hapo. Ah, mababu wanatenda dhambi na wao wakaondoka, lakini watoto wao wanakuja kuteseka. Wanakuja kuteseka na hakuna mtu wa kuwaokoa. Hakuna mtu wa kuwaokoa kwa sababu ya kwamba mateso yale ambayo waliyofanya au makosa yale walioifanya inaandama watoto wao. Inaandama watoto wao. Ninaongea dealing with your father's house. God ambao anatumika hapo. Mababu zetu hawapo. Sasa tunatawaliwa na watumwa. Yaani wale ambao wanafaa kututumikia ndio sisi wanatutawala. Hebu imagine saa hii umeajiri msichana wa kazi na yeye ndiye anakucontrol. Bwana asifiwe sana. Unaajiri mfanyikazi wa shamba boy na yeye ndiye anakucontrol. Unaona hiyo ita make sense? I make sense. Lakini hapa katika Biblia inasema ya kwamba watumwa ndio wanatutawala. Wewe uone hata katika Kenya yetu hii unakuta ya kwamba watu wanatoka dunia ingine tunakuja kuwafanyia kazi hapa. Na wao kutoka ile ingine hawatakuja hapa kutufanyia kazi za kutupepea simiti hapa. Tunatawaliwa na watumwa. Amen. Sasa ni lazima ukaweze kuangalia upigane na Mungu wa baba zenu. Exodus chapter number 20 verse number 15.
Exodus chapter number 20 and verse number 15. Hebu tuenda hapo na wewe, nataka tu nikufundishe tu pole pole ili uelewe, maana katika kukufundisha hapo ndipo utafunguliwa. Exodus 20 verse number 15. Biblia inasema hivi. Biblia inasema not Exodus, samahani, Numbers chapter number 20 verse 15. Numbers 20 verse 15. Numbers, not Exodus. 20 verse number 15. Biblia inasema jinsi baba zetu walivyoteremkia Misri, nasi tulikaa Misri muda mwingi, nao wa Misri walitutenda vibaya sana na baba zetu pia. Unasikia vile neno la Bwana linasema ya kwamba vile baba zetu walivyoteremkia Misri, nasi tulikaa Misri, na Wamisri walitutenda vibaya sana pamoja na baba zetu. Kwa hivyo hawa watu wana wa Israeli wanateswa Misri na baba zao waliteswa Misri. Kwa hivyo wanasema waliteremkia Misri na sisi tunakaa Misri. Sasa wakati ambapo usipoelewa mababa zenu yule Mungu ambaye walitumikia, kama walitumikia Mungu mlevi, mtajikuta mkiwa walevi. Nimeiombea mtoto wa mchungaji mmoja, na huyo mtoto baba yake ameokoa watu wengi sana, lakini yeye ni mlevi kabisa, mlevi kupindukia. Sasa nilipofuatilia, maana huyo mchungaji ndiye alikuja niombee huyo mtoto, aliniambia unajua kila mtu amepewa neema, na ukweli kila mtu amepewa neema. Mimi neema yangu ni deliverance. Kila mtu amepewa neema yake. Shida ya wachungaji tunainukiana sisi, hatupendani. Hiyo ndio ugonjwa yetu. Tukiona mchungaji mwingine ameinuka, tutaanza kumpiga vita. Hatuna upendo. Lakini kama tungeheshimu kile kipawa cha mtu Mungu amempatia, ingetusaidia hata sisi. Kuna mahali ambapo mimi siwezi fanya mpaka nipate mwingine anitoa hapo. Lakini sasa kama sitamheshimu nitatolewa aje na huko na mshirika hawezi nitoa. Shida ya wachungaji ni hiyo. Lakini kama tungekuwa tunapendana, tusipigane, tungekuwa tuko na uwezo mkubwa sana. Wanasiasa huwezi muinukia. Huwezi inukia mwanasiasa wengine wanyamanze. Utaona hapo shida yenye utaiona. Sasa alipomleta na nikajaribu kufuatilia sasa historia, nikakuta kumbe babu ya baba pasta alikuwa mlevi. Sasa hii ndio imekuwa transformed mpaka ikakuja hapa, imeingia kwa kijana huyu. Kuna madhabahu ambayo itaongea, itanyamaza kizazi chako isiongee, irudi kwa kizazi cha mtoto wako isiongee, irudi kwa wachukuu. Wachukuu wa kijana yako. Hapo ndio madhabahu itaanza kufanya kazi. Inategemea madhabahu imeprogramiwa aje. Because madhabahu inaprogramiwa. Kuna watu ambao wanaweza kuwa hapa ni wanapigana na madhabahu hayo, wanapigana. Sasa itanyamaza, itajifanya hakuna. Kama mtu hatapatikana wa kuivunja, itakaa kama hakuna. Lakini itaongojea mtu mmoja atakuja afanye maovu. Hapo ndipo itaingilia, itaamkia hapo. Itaamkia hapo. Kijana wa hapo anakuja, anainuka, anafanya maovu mbele ya Bwana. Na Mungu hapo ndipo hata unakuta kwamba anaadhibu hiyo jamii. Sasa ni lazima uelewe ya kwamba madhabahu ama Mungu wa babu zenu anasemanga aje? Basi Biblia inasema ya kwamba baba zetu waliteremkia Misri na sisi tunakaa Misri, na Wamisri wametutesa na vile walitesa baba zetu. Sasa unaweza kuta kuna Mungu ambaye wa kwenu mahali ambapo uliposaliwa, huyo Mungu anapinganga ndoa sana. Na huyo Mungu sasa, usipojua siri ya kupigana na yeye, basi na wewe utasaliwa hapo na utateswa na hiyo ndoa. Utateswa mpaka useme heri kukaa single. Ama unafikiria wenye wanakaa single ni barua walituma, wakasema ninatuma barua ya kuandika kuanzia leo nitakaa single. Nani alikudanganya hivyo? Hawataki. Lakini walijikuta hapo na wakijiita kwa mkutano, unakuta kwamba hiyo familia ni hiyo ndio shida. Siku moja nimeombea mama mmoja, na nilipokuwa ninamwombea, Mungu akaniambia huyu ndoa yake sio shida, hii shida inatokananga kwa mama yake mzazi.
Sasa nikajiuliza, Mungu kwani unamaanishaje? Mungu akaniambia mama yake vile tunaongea na wewe ana ndoa, na hiyo ndiyo inakulanga huyu msichana. Nikamwambia hey, Mungu anasema hivi, anasema na actually walikuwa watoto watano na kila mtoto na baba yake, na yeye ameolewa na ndoa na ameolewa ndoa sita na hakuna yenye amekaa, hakuna mtoto mmoja. Yeye ako na mtoto mmoja, mama yake ako na watoto watano na kila mtoto na baba yake. Kwa hivyo ni ndoa ngapi hizo? Ndoa tano. Ndoa tano na ana ndoa yake zote anaenda akiondoka. Sasa msichana ndio huyo amezaliwa kwa hiyo jamii, naye ameingia, naye ndio huyo amezaa mtoto na hana baba. Kwa hivyo ni mtoto ambaye hana baba na yeye. Na yeye ataenda tena, ameolewa ndoa hizo tano, ameingia ya sita na hakuna yenye amekaa. Kwa hivyo tunakutana na yeye akiwa ametoka ndoa ya sita. Ndio nakwambia upigana na Mungu wa baba zenu. Usijiasiumu hapo na kujifanya ati umeokoka sana. Kuna watu waliokoka kukuliko. Kuna watu wameokoka by the way kukuliko wewe, lakini bado wanateseka. Kama si hivyo, basi ujiulize, unafikiria ni wachungaji wangapi wanateseka? Ama unafikiria wewe umeokoka kuliko pastors? Eh? Unajua kuomba kuliko pastors? Aa. Lakini kuna pastor anateseka na anateseka kupitia kwa Mungu wa baba yao, kwa Mungu wa baba yao. Kuna siku moja nilikuwa ninaomba na Mungu akanitokea akaniambia, kwenu kule umezaliwa, baba ya babu yako alitoa dhabihu, na dhabihu aliyetoa ni ng'ombe ya 120,000. Unajua mimi sijui hiyo ng'ombe ni kiasi gani, sijui kabisa hiyo nyakati. Sasa unaweza imagine kama hiyo nyakati ilikuwa ng'ombe ya 120,000 na saa hii ni ya ng'ombe ya pesa ngapi hiyo? Yeah? Ati sasa hiyo Mungu aliyeitoa alitoa sadaka hiyo ya kwamba hakuna kijana atainuka katika hiyo familia. Na ukweli nikajiita kama mkutano nikaangalia. Yaani vijana wote kwetu wanang'ang'ana, wanateseka, wanahangaika, yaani nikajiuliza, haya, kumbe hii mambo ni serious na hakuna mtu anajua hiyo siri, ni mimi na Mungu wangu. Na ndio nikakuja nikaita wazazi wangu nikawaambia, Mungu ameniambia kwetu kuna madhabahu iliinuliwa na hiyo madhabahu inasuilianga vijana. Sasa ni vizuri ujiite kama mkutano. Kama mpendo huwezi ukajiombea usikie Mungu, tafuta kuhani aliye na uwezo wa kusikiliza Mungu, asikie Mungu wa kwenu. Asikie Mungu akimwambia Mungu wa kwenu anasemanga aje. Labda wewe hata hujui. Kama umezaliwa town ukalelewa town, utajulia Mungu wa kwenu anasema nini? Na wewe hujaokoka kabisa ya ile ya kumaanisha, utajuliaje Mungu wewe kwenu anasemaje? Kuna watu wengine ni wokovu wazuri sana, lakini wanateseka kabisa kwa sababu ya kwamba Mungu wa baba zao anawazuia. Ndio maana Mungu hapa anasema kupitia neno hili ya kwamba hao wana wa Israeli wanaenda Misri wanateseka miaka mingi sana. Na unajua wana wa Israeli waliteseka miaka mingapi wewe? More than 400 years wanateseka Misri. Wanakuja wanafika jangwani wanateseka tena 30 years. Wanafika mahali kwingine wanateseka 70 years. Yaani hao wana wa Israeli wanateseka sana. Na haya makosa yote maandiko yanasema kwamba mababu walienda huko, wakaenda wakateremkia Misri na wanateswa na Wamisri. Sasa wale yale maroho ambaye yalikuwa natesa jamii yenu, usipopigana nayo basi na wewe itakutesa na itatesa mpaka kisasi chako. Kama kwenu watu wanakufa mapema, hata kama umeokoka na unaongea na ndimi, utakufa mapema kama utapigana na huyo Mungu wa baba yenu. Kile kinachoua kwenu kama ni kansa, hata kama unaongea na ndimi, kitakuwa ukiongea na ndimi zako, kitakuwa ukihubiri, kitakuwa ukitabiri. Hey, sijui kama unajua wewe mpaka manabii wanakamatwa na ni nabii anadhabiri. Ha? Ni nabii anadhabiri, lakini amekamatwa na maroho ya kwao. Mungu wa kwao amemwambia utahubiri hapa. Maana wao hawajui hiyo mambo ya kuhubiri, wewe ndio unajua. Kuna viwango ambao huwezi pita kwenu kama hujadili na hiyo. Labda Mungu wa kwenu anasema hakuna mtu atakaa na gari. Na unakuta kuna mtu anaweza kuwa na fedha lakini hata wewe nunua gari. Maana kwao hawaruhusiwi kununua gari, na akinunua gari itamuua. Na pesa si eti ana, ako na pesa.
Na siku ile tu atasema nimenunua gari, hiyo siku ndio umaskini inapisha hodi. Kuna mwingine siku ile tu anafungua biashara, umaskini inapisha hodi. Kwa sababu ya kwamba ni Mungu wa baba zao anafanya kazi, anadili na yeye. Hebu tuende katika kitabu cha Matendo ya Mtume bara 24:14. Matendo ya Mtume, Matendo ya Mtume. Unajua unaweza sema kwa nini ati nasoma tu Old Testament. Tuende basi mpaka New Testament. Hiyo uone ili neno ni ukweli. Matendo ya Mtume pale 24 verse number 14. Biblia inasema hivi verse 14, ila neno hii naungama kwako ya kwamba kwa njia ile ambayo waita ususi ndiyo ninavyomwabudu Mungu wa baba zetu, nikiyaamini yote yanayopatana na Torati na yaliyoandikwa katika vio vya unabii. Anasema vile ninavyoabudu, ninaabudu vile baba zetu walivyoabudu. Sasa kama baba zenu walikuwa wanaabudu wakinama, na wewe unakuja unaabudu kama umesimama, unaona mtakubaliana? Watakuuliza nani anasimamanga? Una lazima uiname. Huwezi enda katika dini ya Kiislamu halafu wewe unaomba ukiwa umesimama, hey, kwa jina la Yesu, vile sisi watu wa kiroho tunafanya, tunaenda tukitembea tukikemea. Huwezi enda kufanya hiyo vituko zako huko. Hizo ni vitu zenye hawaelewi. Mpaka uende uiname kama wao na uinuke kama wao. Ukikuja kanisa la kiroho lazima utembee kama vile tunatembea. Huwezi kuja hapo ukituinamia. Hatuwezi tutakusiku huyu si wetu. Sasa mpaka uabudu kama yule Mungu mahali ambapo uko. Sasa ndio maana Biblia inasema kwamba ndivyo ninaabudu kama Mungu wa baba zetu walikuwa naabudu. Hapo ni New Testament. Kwa hivyo inabidi ya kwamba waabudu vile baba zao walikuwa wanaabudu. Hebu nikwambie. Zamani mababu zetu walikuwa wanaenda kwa milima. Wanapoenda kwa milima, wanaenda huko wanachinja mbuzi, wanafanya matambiko huko, kisha mvua inanyesha. Walikuwa wanajua nyakati za mvua itanyesha. Wakati mvua inakataa kunyesha kama saa hii, walikuwa wanaenda mahali wanachinja mbuzi, wananena hapo, wanafanya ibada hizo, mvua inanyesha. Sasa leo hii na sisi hatuwezi enda kuabudu kama huyo Mungu wao. Tuchinje makondoo, tuchinje mbuzi, tunene ndio mvua inyeshe. Sasa sisi tunaenda kwa Mungu, tunamuitisha Mungu mvua. Unaona utofauti tuko naye sasa? Lakini sasa shida, wale watu ambao tuko kwa Mungu, tunajua siri za Mungu, hatusifanyii kazi. Na hiyo ndio shida, hatufanyi kazi na hizo. Hatufanyi zile siri za Mungu vile ametuagiza. Tunakuanga ignorance. Na ndio unaona hata tukiitisha mvua haiwezi nyesha. Tukisimamisha mvua haiwezi simama because hatufuati sheria za Mungu. Lakini hapa Biblia inasema kwamba vile baba zetu walikuwa naabudu ndivyo hata mimi naabudu. Kwa hivyo ilibidi ya kwamba haabudu kama huyo Mungu wa baba zao ili akaweze kumpatia baraka. Lakini usipoabudu kama huyo Mungu wa baba yako atakupinga. Usipoabudu Mungu vile ambapo anataka uabudu atakupinga. Kwa hivyo lazima tuchague Mungu tunamwabudu. Ndio maana mtumishi wa Bwana Joshua anafika mahali anasema ya kwamba sasa amueni leo na nyinyi mtamwabudu nani? Mimi na nyumba yangu nitamwabudu Mungu. Kwa hivyo Joshua aliamua kuabudu Mungu, maana aliangalia watu akaona bado wako kwa Mungu wa baba yao, na yeye anataka kwa hao watu waachane na Mungu wa baba yao. Na ndio unaona wana wa Israeli wanatoka Misri, wameona hayo matendo yote ya Mungu, lakini wanafika mahali kina Kora wanawaambia wacheni tuinue madhabahu hapa. Wanachenga Mungu wao. Wanatoa mpaka gold, mpaka wengine maandiko yanasema kwamba wakatoa mpaka viburi, earrings, wakatoa gold, wakachenga Mungu wa baba zao. Kwa hivyo hata kama wameona Mungu huyo mkubwa, Mungu wa Israeli, bado hawakumwamini, bado walitafuta Mungu wao.
Kora anawaambia kujeni hapa, kuja tujenge kama madhabahu hapo. Wanainua madhabahu hapo na kina Aroni wanajenga madhabahu mengine, wanajenga mungu mwingine, wanaanza kumwabudu huyo Mungu, wanaanza kumwabudu huyo Mungu na huyo Mungu anakaa na wao pale. Musa anaporudi anakuta wajamaa walisainua Mungu wao, wameanza kumwabudu. Musa anakasirika, anachukua ile amri 10 anapasua, maana alikasirika. Na hawa ndio walisababisha mpaka Musa hakufika mbinguni. Hata leo kuna watu ambao watafanya wachungaji hawatafika mbinguni.